Ni siku nyingine ya Jumanne, siku ambayo watu tumemaliza mizunguko ya kazi za mikono ambazo Mungu ametuwezesha kuweza kuzifanya. Natambua ya kwamba mlikuwa na shughuli mbalimbali siku ya leo na mmezikamilisha, na hatimaye Mungu amewapa fursa nyingine ya kuweza kujumuika katika kipindi hiki. Ni kipindi ambacho kimekuwa na baraka nyingi sana, na jana tuliweza kuangalia fursa nyingine, tuliona Marko anaweza kupewa fursa nyingine na performance yake kipindi hiki inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo jina la Bwana lilitukuzwa kupitia huduma aliyoifanya Marko. Leo tunaenda kuangalia mjumbe. Mjumbe ni nani? Na tutakapomaliza kuomba tutakuja tutajadili vizuri mjumbe ni nani, kwa sababu huu tulishakutana na wajumbe mbalimbali. Sasa tunaenda kumwangalia katika Biblia inaposema mjumbe ni nani na amebeba, kwa sababu lazima amebeba nini ambacho anakipeleka kwa jamii. Na tutaenda kuangalia huyu mjumbe anamuongelea nani, ujumbe aliobeba ni upi, unamzungumzia nani. Kwa hiyo tunaenda kuangalia katika baadhi ya mafungu. Ni kuandae ndugu mtazamaji unatufuatilia, andaa Marko 1 fungu la kwanza hadi la 8, lakini pia utaweza kuandaa Kutoka 23:20, Isaya 40 fungu la 3 na Malaki 3 fungu la kwanza. Hayo yote ukiweza kuyapitia yanaweza yakatupeleka katika mada ya leo ambapo tutamjifunza huyu mjumbe aliyebeba ujumbe na ujumbe unamhusu nani. Hebu tuweze kuomba. Asante Yesu kwa ajili ya mada ya leo tunapoenda kumwangalia mjumbe. Tunakusii ukafungue akili zetu, tunakusii ukatuangazie nuru yako na ukafanye tafasiri nzuri katika mada hii ya leo, ni katika jina la Kristo Yesu, amina.
Amen.
Amen.
Mjumbe. Marko 1:1-8 ina ujumbe gani ambayo inatuambia?
Marko 1:1-8, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliye nyikani, Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Aliye nyikani.
4. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani wakizungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akaihubiri akisema, yuaja nyuma yangu ambaye ana nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Asante sana, asante kwa mafungu hayo. Ndugu mtazamaji unatufuatilia, tunaenda kuangalia huyu mjumbe ni nani kulingana na Marko 1 fungu la kwanza hadi 8, na ana ujumbe unaomhusu nani? Nikukaribishe Dagwantu utupitishe ili tuweze kumjua mjumbe ni nani na kabeba ujumbe unaomhusu nani na ni ujumbe upi.
Kwanza katika hii lesoni ya Marko tunaona mwanzoni tumeongelea kuhusu Injili na huyu missionary ambaye hakufanya kazi yake, alifeli mahali fulani na akapata nafasi ya pili. Lakini sasa kikubwa ni yani vyote hivi ilikuwa maandalizi ili na wenyewe waingie katika hii Injili, huu ujumbe ambao unatakiwa ufikishwe. Lakini sasa kutoka mwanzo huku ukisoma Biblia nzima kuanzia mwanzo unaona kwamba yani kunapokuwa na ujumbe ambao unatakiwa kwenda lazima kuna mjumbe anatumwa kabla kwamba anatakiwa apelekwe. Na tunaona Marko hapa alivyokuwa anamnukuu Isaya, aliweka waandishi, aliweka vitabu vitatu pamoja vikiongelewa huyu mjumbe. Na tangu mwanzo tunaona hata kipindi kama nani Yakobo wakati alivyotoka nyumbani, wakati anaondoka alikuwa hayuko tayari mpaka alivyokutana na malaika wa Mungu kwamba akamdai kwamba mimi sikuachii mpaka unibariki. Ndio hapo tunaona sasa mafanikio yake alipoanza, kwamba sasa hapo ndo aliweza kwenda sasa, akaenda na nchi mbali, akapita hadi Bethlehemu ambapo ndo Yesu alikuja akazaliwa, ingawa palikuwa mahali pa huzuni. Lakini pia tunakutana pia na Musa.
Ambaye kwenye hii Kutoka 23 mstari wa 20 anapoambiwa kwamba tazama natuma mjumbe mbele yako, huyu mjumbe alikuwa ni malaika. Tunaona hawa wajumbe yani wapo wanaendelea wanaenda. Hata Isaya mwenyewe, yeye mwenyewe ndo alikuwa mjumbe na yeye mwenyewe ndo alikuwa ndo mbeba injili. Aliwekewa ule kaa la moto tayari kwa ajili ya kubeba hiyo injili. Na pia tunakutana sasa na kipindi cha Yesu Kristo hapa, tunakutana na huyu mjumbe ambaye sasa huyu ni mtu kabisa ambaye aliandaliwa binadamu, ambaye aliandaliwa kupitia kuhani kwamba atazaliwa kwa ajili ya kuandaa hiyo njia.
Kwa ajili ya kutayarisha njia.
Na huyu mjumbe tunaona ametajwa kutoka huku kwenye Malaki, kwenye Isaya ametajwa, lakini na hapa pia tunaona Marko amemtaja kwamba huyu mjumbe alikuja ili aandae njia. Njia yenyewe ni kwamba sasa hii ni injili ambayo inaletwa na mwana wa Mungu mwenyewe Yesu Kristo.
Kwa maana nyingine tunasema kwamba alikuwa anamtambulisha Yesu.
Ndio, mjumbe
Huyu mjumbe alikuwa anamtambulisha Yesu katika ujumbe wake.
ndio anaandaa njia, alikuwa anaandaa njia kwa ajili ya huyo mjumbe nani,
Anaandaa njia kwa ajili ya Yesu Kristo.
ya huyo ya Yesu Kristo.
So maana mjumbe, unajua katika maisha ya kawaida tunaambiaga mjumbe hauawi. Mjumbe huwa anachukua taarifa, yeye anaifikisha. Muikubali, msipoikubali, yeye kishafanyaje? Kishamaliza kazi yake. Na hii hata ndio kitu ambacho Yohana Mbatizaji alikuwa anafanya, kwamba yeye kwa sababu ameandaliwa kuandaa njia, alifikisha watu waipokee au hata wasipoipokea, lakini amefanya kazi yake ya maandalizi.
Lakini hapo hapo kwenye hiyo kauli huyu mjumbe aliuawa. Huyu mjumbe aliuawa na aliuawa kwa njia mbaya sana.
Lakini kuuawa kwake unaona kama alikuwa ameshamaliza kazi yake.
Yani baada ya kazi.
Baada ya kazi yake. Lakini sasa tunaona huyu mjumbe sio kama mjumbe unasema kwamba anakuja bwana mimi nimefikisha, kwamba hilo neno mnaweza hata mkalisahau, lakini mimi sina shida. Hapana. Wajumbe hawa wa Mungu ni kwamba akija kulileta hilo neno, hilo neno litakaa kichwani kwako, litakaa moyoni mwako, utalikumbuka unapolala, unapoamka. Hawa ndio wajumbe ambao wanatumwa na Mungu, kwamba hawa wajumbe yani wanabeba huo ujumbe kama vile atakayeuleta nyuma yake. Yani yeye anayeandaa njia anaubeba huo ujumbe kisawa sawa. Kwa hiyo ndo kama huyu Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa anaandaa njia, na huyu tunamuona ndo huyu mtu ambaye ndo ana sauti yake inasikika nyikani kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na hata leo hii kama wanafunzi wa Yesu sisi inabidi tunaandaa njia tena kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo.
Asante sana. Tunamwangalia huyu mjumbe, kwa kweli anabeba ujumbe muhimu sana. Ina maana anamtambulisha, tunaona Marko anamtambulisha huyu mjumbe katika nyaraka zake, na anapomtambulisha huyu mjumbe anakuwa amebeba ujumbe mkubwa sana wa kumtambulisha Yesu kwa jamii, kwamba anayekuja kwanza mjumbe anakuambia hata yeye mwenyewe astahili hata tu kushika kamba za viatu. Unaona jinsi gani ambavyo ametumia lugha ambayo kwamba kuonyesha kwamba umaalumu aliokuwa nayo yule ambaye anatangaza habari zake. Kwa hiyo anakamilisha, na tunaweza kuona alifanikiwa kuweza kukamilisha kazi yake ya kutangaza, kumtambulisha huyu katika kwa jamii. Labda nyewe wengine mnasemaje kuhusiana na mada hii yetu ya leo, mjumbe, mjumbe, mjumbe kama ambavyo anaitwa kwetu na Marko?
Asante. Mimi katika Injili hii ya Marko tunaanza kumuona Marko anaanza kumuelezea. Anasema hii kwanza ni mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo. Lakini akishamaliza kusema hivyo anasema huyu Yesu Kristo ni nani? Ni mwana wa Mungu. Lakini tukishuka chini kwenye fungu la 7 unaona anasema akahubiri akisema yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, lakini ambaye mimi sistahili kuinama na kuzegeleza gidamu ya viatu vyake.
Kuliko mimi.
Tunaona Yohana anajaribu kusema, kuambia watu kwamba kumfunua Yesu Kristo. Maana ya mjumbe, mtengeneza njia, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasafiri, anaandaa, anamuelekeza, ni kama anawaambia huyu ambaye mimi naandaa njia ni mtu gani. Kwa hiyo tunajaribu kukiona kwamba kwenye tunapomuona Yohana anapofunua habari za Yesu Kristo, hawa watu kumbuka ni Wayahudi, na kumbuka anawaambia watu ambao wanakaza mioyo, lakini walikuwa wamekuja kwake kwa ajili ya ubatizo. Kwa hiyo anapoandaa mioyo anawaambia Bwana anayekuja ni mkuu zaidi yangu.
Lakini akiwa ni mkuu zaidi yangu, mi pia siwezi kuzivua hata gidamu za nini. Ametoka kama nilivyokuja mimi na ujumbe wangu, na yeye anakuja kwa ajili ya wokovu wa maisha yenu.
Asante, asante.
Asante mwenyekiti. Labda tu nikumbushe kitu kimoja. Kwanza kabisa tukisoma katika kitabu cha Malaki tunaona huyu mjumbe, ukisoma Malaki sura ya 3 aya ya kwanza nasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Hapo tunaona kwamba huyu mjumbe anatabiriwa kwamba atakuja na ataiandaa njia. Lakini tukisoma pia sura ya 4 na ukisoma aya ya 5 inasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya. Eliya hapo anatajwa kwamba atatokea kabla Bwana hajaja, kabla siku ya Bwana haijaja. Lakini huyu Eliya alikuja lini? Tukisoma Luka sura ya kwanza kuanzia aya ya 13 hapo inasoma, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye, na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuzigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona unabii kwamba Malaki anasema Eliya atakuja, na Luka anatufunulia kwa njia ya Roho Mtakatifu kwamba huyo Eliya, yani ambaye alibeba roho ya Eliya ni Yohana, alikuja kuandaa njia ya Masihi. Huyu Eliya anatajwa kwamba kuna chakula hata kula, lakini pia tumesoma Marko sura ya kwanza, kuna chakula kimetajwa pale kwamba anakula. Labda unaweza ukasoma aya ya 6, 1 aya ya 6.
Anasema, na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali kwa mwitu.
Unajua Biblia haiandiki kwa bahati mbaya. Hapo ukisoma inataja mavazi aliyovaa, lakini pia na chakula alichokula. Alikaa jangwani. Labda tukisoma pia kitabu cha Wafalme tunamuona Eliya naye anavaa hivyo hivyo. Eliya sura ya kwanza na aya ya 8 inasema, wakamwambia alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake, naye akasema ndiye yule Eliya Mtishbi. Kumbe Eliya naye alikuwa anavalia mavazi ya ngozi na anajifunga mshipi kama vile vile Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kumbe hawa watu wanafanana. Yaani jumbe zao zinafanana. Kwanza wote walitumwa kuandaa njia wakati mbaya, watu wameharibika kabisa, kuwaamsha watu, jamani, amkeni, Mungu wenu bado anawahitaji, mnapaswa kumrejea Mungu wenu. Wote walitumwa kuandaa njia na wote wanavaa sawa sawa, wote wanaonekana kula sawa sawa. Hapa tunapata ujumbe kwamba kumbe ikiwa na sisi tumeitwa, inapaswa tufananie watu fulani. Labda tu niseme hii kwa ufupi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 38 aya ya 14 hadi 16 tunamuona Yuda anakutana na mwanamke mmoja jina lake Tamari. Na anasema kwamba kwa jinsi alivyomwona, Biblia inatamka maneno fulani hapo magumu, labda tu nisome kwa haraka. Mwanzo 38, ukisoma aya ya Mwanzo 38 aya ya 15 inasema, ikawa aliposikia ya kuwa Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake. Samahani, hapa naona nimesoma 39. 38 aya ya 15 inasema, Yuda alipomwona, yani alipomwona Tamari, akadhania kuwa ni kahaba. Ni jina gumu kidogo, maana amejifunika uso. Kuna mavazi fulani kumbe ukivaa unaweza ukadhaniwa kwamba wewe ni mtu fulani. Sasa Yuda alilala na mkwe wake kwa sababu ya jinsi alivyoonekana. Sasa Petro anatuonya kwamba jamani, hata na sisi mionekano yetu ifanane angalau na wale, kama tumeitwa tupeleke ujumbe fulani, tufanane na wale wanaopeleka ujumbe. Tukisoma waraka wa kwanza wa Petro na sura ya 3 inatupa ujumbe fulani hapa. Ukisoma kuanzia ya 3 inasema, kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Kumbe ikiwa sisi na sisi tunapaswa kuwa watakatifu, tunapaswa tufanane nao, ikiwa ni mavazi ya nje au mavazi ya ndani, yaani tabia. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Tunapohitimisha na kuacha na neno hili mjumbe, tumejifunza habari za mjumbe Yohana akifanya kazi ya kumtambulisha Kristo, na anabeba ujumbe ambao ulikuwa unamwelezea Kristo na kazi alokuja kuifanya. Tunaweza kuona kesho, nadhani tutakuwa na mada nyingine ambayo tutaangalia huyu mjumbe alivyomtambulisha Kristo. Hasa tutaona kesho Kristo akiwa anabatizwa. Na huyu mjumbe ambaye alipata kazi ya kumtambulisha huyu Kristo, tunaweza kuona tena atahusika katika huduma. Kwa hiyo hiyo tutaangalia katika ile siku ya kesho. Kwa hiyo mjumbe amekuwa ni wa muhimu sana, na hata sisi ni wajumbe. Ujumbe tunaobeba unapaswa kuwa ni ujumbe ambao unawasogeza watu karibu na Kristo, unawaleta watu kwa Yesu Kristo, kama ambavyo Injili inataka tuweze kufanya. Mbarikiwe sana kwa kuwa pamoja nasi. Tuwakaribishe kesho kwa ajili ya mada ya pekee ambapo tunaenda kumwangalia Kristo, ubatizo wa Kristo. Itakuwa pia ni mada nzuri sana ambayo tutaangalia jinsi gani ambavyo mjumbe hajaishia tu katika kazi ya kumtayarisha ujio wa Yesu na kuwatangazia, lakini anaweza kufanya kazi ya ziada. Nikaribishe kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Asante Baba mwema, tunakushukuru kwa ajili ya ufafanuzi. Roho wako mwema amekuwa mwema kwetu, ametufunulia. Lakini wapo watazamaji wanaokuwa wakitufuatilia, naomba uwapatie pia Roho Mtakatifu apate kuwafasiria yale ambayo yamekuwa magumu kuyaelewa. Tupatie nafasi nyingine kesho kwa ajili ya kuendelea kusema neno lako sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu muomba, amina.
Amina.